Copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily.
Simu ile hapa, simu inaita hapo. Uko safi.
Namala nikuhale gale wamaini, namala nikuhale wende nyumbani,
Halo, niambie bro.
Halo. Poa, inakuwaje?
Safi sana.
Kwema ndugu yangu. Nakutafuta muda huu bana kwa sababu ya hali imebidi tu yani.
Hakuna noma bana, hakuna noma.
Ya, sasa bana, juzi walikuwako familia ya Ally B wameweka malalamishi kuhusiana na wewe kuperform wimbo wa marehemu Ally B kwenye Burudani Experience nadhani, na leo wamefanya interview na Tizo wa leo na wamefunguka mambo mengi wakilalamika kwamba according to music copyright vitu kama hivyo haitakaniwi kuperform wimbo wa msanii mwingine bila idhini, lakini pia wakaenda hadi wakasema kabisa uweze kuomba msamaha kwa kile ambacho wewe ulikifanya. Sasa sijajua kauli yako itakuwa ni gani kuhusiana na sakata zima hilo.
Mimi nitakwambia kitu kimoja ama nitaongea kitu kimoja.
Aha.
Marehemu alikuwa rafiki yangu.
Mhm.
Whatever I did was out of love na nilifanya kama tribute.
Mhm. Aha.
It was my show.
Mhm.
I could have chosen to perform my own songs na maisha yaendelee.
Mhm. Mm.
Sawa?
Yeah.
But katika ile kupanga ile show nilikuwa na session ya mashup ya Mwanzele
Sure. Mhm. Mhm.
ambao ni tunaweza sema ni Ziki la Nazi na chakacha ama taarab.
Mhm. Sure.
Umeelewa?
Yeah.
So I felt it was right kumkumbuka mtu ambaye aliwakilisha mziki wa Kimijikenda katika level za juu.
Mhm. Yeah. Mhm. Sure.
Sio kama unaelewa. So me I did that out of love as a tribute kwa sababu Ali it's ni kama mwaka umeisha na hata mwaka ulivyoisha katika ile anniversary yake hakuna mtu aliongea kitu, yani hakuna kitu kilifanyika.
Okay.
Umeelewa?
Sure.
So I did that out of love. So nashindwa inakuwa maneno mengi, but singependa kudrag jina la Ali kuongea katika vitu vibaya ama kugombana kwa sababu ya jina la Ali ama mziki wa Ali.
Mm.
Yeah.
I think issue kama hizi huwa zinafanyika, tunaona baadhi ya watu nyimbo zao zinaimbwa, watu ambao walienda lakini hakuna malalamishi. But imetokea sasa hivi kwamba kikwetu kwetu huku washikaji wameweza ku raise issue kwamba sio poa kabisa. Labda kisheria, labda zipo sheria sasa tujui, je zipo ama inakuwaje?
Kwa sheria mimi ninavyojua kulingana na kuna bands ambazo waga zinapiga kitu kinaitwa copyright.
Mhm. Mhm. Yeah.
Umenielewa? Ukienda mahotelini huko, hoteli zote watu wanaimbaga nyimbo za watu,
Mm. Yeah.
sawa?
Mm.
And kisheria ni kwamba kuna kuwaga na shirika linaitwa PRISK.
Yeah.
Wana categorize mtu kama ana event kama vile waga analipa pesa, ule mziki ambao utatumika pale anaenda, kuna pesa inatoka kwa huko royalty. Sasa hapo tunaongelea kuhusu kina MCSK sasa royalty, umeelewa?
Yeah. Yeah.
But sio msanii, karibu kila msanii anatumiaga mziki watu, just like a DJ playing and it's the same, ni kama mtu DJ kucheza nyimbo kwa event ama radio station kucheza nyimbo kwa kipindi, ambapo mtu anafaa kucollect hiyo pesa ni CMOs ambao ni kina MCSK, kina PRISK, kina KAM.
Mm. Okay. Mm. Mhm. Mm. Sure.
Umeelewa?
Naelewa kabisa.
So ukisema kwamba redio kabla icheze mziki iombe ruhusa, I don't think itakuwa ni mtu ameelewa music vile inafaa ama pesa ya mziki vile inafaa kuwa collected.
Mm. Mm.
Umeelewa?
Yeah.
So singependa iwe vita ama ni tuongee kwa ubaya. Mimi I did that out of love kwa sababu Ali ni alikuwa rafiki yangu, tumefanya naye kazi miaka mingi and I respect him and his music and I felt it was right kama niko na set ya Mwanzele ama nyimbo za Kimijikenda nitupilie maneno mawili matatu pale.
Sure. Mhm. Mm. Mhm. Sure. Mm.
Watu kusema nimeperform nyimbo zake, nikaambe show yangu nimeperform nyimbo zake. I just chose Marie, aitwaje Kadzo, na ni part mbili, Highway mama highway, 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 kazo walichenga chenga highway hiyo.
Kadzo ile.
Na jana nilimuona dama kaniuliza dama ilala kazo na kuotaota.
Sure. Tota.
Hiyo tu inakuwa ni maneno. Vitu vingine tunafanya kwa sababu ya mapenzi.
Yeah.
Ningechagua singe perform na show yangu bado ingekuwa show, because hata hizi show nafanya, I've never done that.
Sure.
Nimefanya juzi, umeelewa?
Sure.
So hizi story nyingi sijui tunafaa kumkumbuka Ali na kumcelebrate Ali kwa mambo mazuri na upendo, kwa sababu Ali alikuwa ni mtu ambaye ni rafiki ya karibia kila mtu. Ali mlikuwa mnaweza kwazana leo na kesho kutwa mkutane muongee mambo yenu, biashara ziendelee.
Sure. Ziendelee.
So ni makosa sana tukiwa tunagombana kwa kazi za Ali. Sijachukua nyimbo nikaifanya remix, nikairekodi, nikaiweka Boomplay ama wapi kwamba watu wa stream. Sijaichukua nikaiweka YouTube. Hakuna pesa napata specifically point kwamba hii pesa nimepata kutokana na hii nyimbo.
Sure.
Sijui kama unanielewa. Me, I did a show, it was a set show, nimeitwa kama Susumila.
Nakuelewa kabisa.
Ningechagua singeimba hiyo nyimbo na show bado ingekuwa show.
Sure.
So mambo mengine sioni kama ni sawa tu kupigana kwa sababu ya mtu ambaye alikuwa very peaceful na alikuwa ni mtu ambaye anaelewana na karibu kila mtu.
Sure.
Yeah.
Na wamesema kwamba uweze kuomba msamaha kwa kile ambacho umefanya. Labda ujumbe wako sasa ni gani? Utaomba msamaha, lakini pia unaweza kuambia nini direct ukiwa unawaelekezea wao?
Mimi sina ujumbe wowote. Kitu ni kwamba let's respect Ali, kwa sababu Ali alikuwa mtu wa love.
Yeah.
Umeelewa? Kile nilifanya sikufanya kufaidika, nilifanya kwa sababu nilikuwa naonyesha mapenzi kwa Ali.
Kumwenzi.
Niko na nyimbo zangu boss. Mi katika ile show nimeperform more than I think 12 songs.
Sure.
Sawa. Kwa nini hichi kipande kiwe na shida?
Labda mna
Umeelewa? So singependa ati tuongee mambo mengi ama iwe sijui nini nini. Mimi nilifanya kwa sababu ya mapenzi. Sioni kama nimekosea kwa sababu mimi nilifanya kama tribute.
Sure.
Sasa kama kufanya tribute ni makosa, sijui tusemeje. Kwa mfano wewe sahi ufanye kesho kutwa ufanye uongelee kuhusu Ali na the past year toka a pass and all that, then mtu akwambia ulikuwa unafaa kuniomba ruhusa ndio upublish kitu kama hichi ama ndio uongelee kuhusu Ali. Don't you think kitu kama hichi kesho kutwa watu wengine hata wataogopa kufanya kitu kuhusu Ali? After hapo, don't you think jina la Ali litafifia?
Kweli kweli.
We are the ones who are supposed to keep that fire burning, man.
Yeah, it's true.
Unanielewa?
Yeah.
Sasa if we don't talk about him, if we don't see, kwanza kwa mfano mtu TikTok ameenda amedance nyimbo ya Ali, utaenda kumwambia ulikuwa unafaa kuniomba ruhusa ndio udance nyimbo ya Ali. Hey man, let's be serious.
Pengele kweli. Sure.
Naona? So hiyo mambo sio kuombana msamaha, kama kutaka kusumbuana ama kudhalilishana ama kutiana uoga, kwa sababu kesho kutwa kuna mwingine ataogopa hata kucheza hiyo nyimbo, maana hajui familia itasema nini.
Yeah.
Weza cheza kama DJ waseme, ah, wewe bana, mbona umecheza nyimbo Ali, ulikuwa unafaa kuomba ruhusa. So watu wengine wataogopa, mwingine akiogopa na mwingine akiogopa na mwingine akiogopa, jina tutamkumbuka vipi?
Lapotea.
Tutamkumbuka vipi?
Haiwezi tena.
So we are supposed to preach love kama vile Ali mwenyewe alikuwa ni mtu wa kupendana na watu.
Sure.
Mi Ali amekuwa best yangu over 15 years, nimefanya naye show nyingi.
Sure.
Ali tulikuwa twakopana. Ali alikuwa na matajiri wake, mimi na matajiri wangu, akiwa na biashara hiyo. Mimi hata Mng'aro mwenyewe mtu ambaye alifanya mimi nikajua na Mng'aro ni Ali B.
Wow.
Umenielewa?
Yeah.
Kulikutokezea kazi ya campaign, akamwambia hapa tukiwa na Susumila itakuwa poa sana. Watu pale wakagombana gombana, maana ilikuwa mambo ya Jubilee na ODM. Watu wakagomba, wewe ni mtu wa ODM nini na nini? Akasema mimi namtaka Susumila. Ali B jioni akanipigia simu akaniambia njoo Malindi bro, kuna biashara 1 2 3, na tukafanya biashara.
Sure.
Umeelewa?
Sure.
So tusiwe watu wa vita, kwa sababu kama wewe Ali B ndugu yako, mimi pia alikuwa rafiki yangu, nimefanya naye kazi ni kama ndugu yangu.
Kweli kweli.
As long as sijachukua ile ngoma nikaingia studio nikairekodi, jana nilimuona Adama, alafu nikaichukua nikaiweka YouTube na Spotify na wapi na wapi na wapi na wapi, then sioni kama kuna shida.
Yeah.
Kitu kingine ambacho walikuwa wanalalamika ni kuhusiana na hatimiliki za Ziki la Nazi. Wanasema kwamba kipindi akiwa hai Ziki la Nazi ilikuwa inatumika kama mziki wa pwani, but right now ni kwamba ni kama wamefungua kundi linaitwa Ziki la Nazi, kwa hivyo wana own ama wana hizo hatimiliki za Ziki la Nazi. Kwa hiyo mtu yeyote asilitumie jina Ziki la Nazi. Unaweza kuzungumzia vipi pia hiyo?
All the best kwao.
Na sasa kama yani kwamba ilikuwa inachukuliwa kama mziki wa pwani, kama vile Tanzania kuna BongoFleva. Sasa ikawa alivyoanzisha hiyo Ziki la Nazi, ikawa sasa mziki wa pwani ni Ziki la Nazi. Sasa wao sasa hivi wanachukua hizo hati miliki, mtu yeyote asitumie hilo jina.
Ndio nimesema all the best to them because mimi kuna nyimbo I think niliimba na Avril. Ai wewe, sikia utamu wa Ziki la Nazi, umeelewa?
Yeah.
That was 2015 16.
Kabla yeye kutangaza.
Sawa. Alikuwa anaendelea tayari na mimi nilikuwa natumia, yeye mwenyewe hakunikataza.
All right, yeah. By the way, nimekuelewa.
Sasa what makes you think that wewe you can tell me not to use that, eh? But yeye tulikuwa na yeye na I was using that. Haujui kwa nini mimi nilikuwa natumia na yeye alikuwa anatumia. So let's just be serious. Watu waache tu kuwa petty. Tuache kuwa petty.
Sure.
But ndo nikasema all the best to them kama wataenda washtaki kila mtu ambaye anasema oh, Ziki la Nazi ama asema sikia utamu wa Ziki la Nazi, all the best to them.
Safi.
Sawa bana.
Na
Pamoja.
shukrani, nimetosha.
Hao wasemaje? Wasemaje?
Kwa sababu ulikuwa unalalamika, unasema kwamba kuna kipindi ambacho ulikuwa hauko sawa na Ally B, but mkaja mkaunganishwa mkaeka mambo sawa. Labda unahisi kuna pending issues kwamba
Hatukuwa sawa. Mambo ya mziki ni mambo mengi. Unajua watu ambao wanaongea ni watu ambao hawako kwenye mziki.
sure.
Sawa? Ndugu wa kuzaliwa. Mimi personally niongee sahi kwamba Ali aliniambia hivi kuhusu ndugu zake, Ali tulikuwa naye akapigiwa simu na dansa wake, pengine akasema hivi na that will be very wrong. Umeelewa? So kama tulikuwa na issues, tumejuana over 15 years, lazima tungekuwa na hapa na pale, ni mambo ya kawaida.
Yeah.
Sawa?
Sure.
Lakini tulikuwa tunakaa tunaongea na tunaelewa.
Naelewana.
Sote ni tulikuwa tunafanya kazi moja, tulikuwa mambo ya yani ndugu wenyewe wanakuwaga na issues. So mimi na Ali tukiwa na issues, still bottom line ni kwamba we were friends, and hata before he died we met 2-3 days ndo akapass, we met in Kilifi.
Sure. Sure. Before. Sure.
Nilikuwa na record na akaeka sauti kwa ngoma ile nilikuwa na record.
Sure.
Umeelewa?
Sure.
So wewe ukisema kwamba kuna time tulikuwa boss, kuna kila time kuna kuwaga na watu mahali fulani wanakwazana, ni mambo ya kawaida. Hata mimi najua vitu kuhusu vile aliniambia kuhusu familia yangu hivi na hivi, mazee hawa jamaa hivi na hivi, but it's ni issue zao wao ndo wanajua, na they are brothers and sisters, so ni vitu za kawaida.
Sure.
So mtu akisema kuna time walikuwa boss, karibu kila mtu anakuwaga na time fulani alikuwa elewa. Hata mimi na Kidis tulikuwa tuelewana na leo tuelewana, tupiga story ni mabest.
Wow.
Watu wanafaa kuongelea kuhusu vile watu wanaelewana, sio vile watu walikosana sijui wapi na wapi na wapi, mambo ya kawaida.
Safi. Sasa na question ya yes or no, utaomba msamaha au la?
Sijui.
Utawazungumzisha?
Sijui.
Asante.
Sote sisi ni watu wazima. If kuna kitu ambacho kilikuwa kimekoseka, mtu bro, mbona umefanya hivi na hivi na hivi, basi huku bana mabro wanasema hivi na hivi na hivi, basi haina noma, wewe waambie pole, next time sitafanya tena.
Sure.
Sawa, but usiende kwenye mtandao kaambia hatujuani.
Sure.
Hao watu wote unaona wanaongea hapo ndio watakuwa tunajuana, walikuwa na namba zangu na vitu kama hivyo.
Sure.
Sio? Yeah.
Asante sana Susumila bro.
Pamoja pamoja sana bro.
Oye, bila shaka umeshamuelewa mwanzo mwisho. Susumila ameweza kufunguka kuhusiana na sakata zima ambalo linaendelea la familia yake marehemu Ally B kulalamikia yeye kuweza kuperform wimbo wake, wimbo wa marehemu, and of course ni wimbo wa Kadzo, moja kati ya nyimbo maarufu sana ambazo zilishawahi kutokea Afrika ya Mashariki. Kwa hiyo yes, jibu lake ndo hili hapo hivi. Na chochote kunaambia hapo chini ya comment section, niambie kwamba oya unapimaje pimaje ya maji. Mimi naondoka, naitwa Captain Nyota.